Mimi nimefanya kazi katika makampuni mengi ya makaburu na wawekezaji kutoka nje. I'm sorry my language, ndio jina ambalo tunalitumia, sina jina lingine la kuweza kuelezea ili mtu aweze kunielewa ninachomaanisha.
Of course, yeah.
Ilipofika 2019, ambapo palikuja kirusi cha COVID, makampuni mengi yalitutupa, wengi sana tulitupwa. Nafikiri unafahamu ile crisis ilikuja na mambo mengi sana.
Nakumbuka, ilikuwa kubwa sana, yeah.
Ni kama mzungu mmoja, nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja, sitaki kuitaja jina, kwenye chombo cha habari, alikuja akakaa na sisi akasema meli inapokuwa imebeba mizigo mingi sana na afu ikatokea dhoruba, kinachotakiwa kufanyika ni nini? Akasema lazima utupe baadhi ya mizigo uitose baharini ili meli iweze kufloat ifike mwisho wa safari itie nanga, akimaanisha kwa kuwa yametokea yale machafuko ya dhoruba la COVID, basi inabidi kutosa watu baharini.
Sana. Ah, sad. Very sad.
Kwa hiyo watu wengi sana, asilimia kubwa sana ya guides na wafanyakazi wengine katika tourism industry tulitoswa baharini. Huwa napenda kutumia huo msemo, sina msemo mwingine, kwa sababu ni msemo uliosemwa na mwekezaji mzungu katika industry yetu ya utalii na ni tour operator.
Sawa.
Ukitaka nije hapa nje, I mean off mic, nikuelezee jina lake na mjua majina yake yote matatu na kampuni yake naijua.
Tutaongea bana. Tumstiri, tumstiri.
Alisema tutabidi tutose watu baharini ili meli ifanye nini, iweze kwenda.
Ifike.
Sasa kulingana na swali lako, nisitoke nje ya nani sana, yale maneno na vitendo vilivyoendelea na process nzima iliyoendelea kipindi kile cha COVID-19 kilinipa mbali na huzuni na simanzi, kwa sababu tulipoteza watu, kumbuke, watu walikufa sio tu kwa virusi, watu walikufa kwa stress pia, watu walikufa kwa mishtuko ya moyo
Of course, yeah. Of course. Kwa stress. Ni kweli. Na watu wengi walisema ndio ilikuwa biggest cause of death kwa sababu sio kirusi chenyewe lakini ule uoga.
ya.
Yeah.
Lakini kumbuka John, watu walipoteza familia zao na ndoa zao, ndoa zilivunjika sana, si umeelewa eh?
Very true. Yeah. Hamna tena mpunga.
Na mimi ni mmoja wa watu ambao ni wahanga walioathirika. Sikufa kwa sababu mimi ni strong species, lakini nilisurvive kwa namna nyingine.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kusurvive nikajifunza kitu kikubwa kwamba wakati mwingine shida inatufanya tuwe na akili.
Ah, sawa.
Nika evolve from kudepend on employment, to be employed with somebody, to depend on myself, to employ myself, self employed.
On yourself. Very true.
Nikaamua kuswitch kutoka kwenye employment kuja kwenye self employment. Nikaanza kutengeneza clip ya kwanza niliyotengeneza nikaiweka mtandaoni, bwana John,
Kila Masai Serengeti. Is here the people and the tourists.
ambayo ilinitambulisha sasa kama freelance guide.
Kwa hiyo uliamua kutumia mtandao sasa.
Hii clip utakuwa unaifahamu John,
Naifahamu sana hiyo, very famous clip.
tuiangalie kidogo alafu niendelee na swali, kwa sababu ni swali
This is destination Tanzania, the country of Africa.
The land of natural wonders, the true African safari on savannas.
Come enjoy the true